بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kabla sijaanza darsa nataka kutoa tambihi moja. Jana nilipigiwa simu na ndugu yetu mmoja yuko UK. Asema sasa hivi nasikiliza darsa yako, lakini kuna mahali ulikosea tafsiri ya Kiswahili. Nikasikiliza, ni kweli nilikosea kweli, sabqul lisan tafsiri. Sasa nikasema, nikamwambia pengine labda wanafunzi wangu pia ilikuwa wamesinzia pale. Kwa nataka kusema kwamba nikikosea tafsiri niambieni, pengine mmoja alisikia hiyo, lakini ilikuwa vipi sijui. Tafsiri yenyewe ni katika ule juzi Tariqul Khalas bilittibai wa tarki libtidaa. Sasa kuna mahali nilisema Sheikh hapa aliposema la yasumu illa lillah, kitu kama hivi, kwamba mtu anafanya amal kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, asali kwa ajili ya Allah, afunge kwa ajili ya Allah. Sasa mimi nikasema huna walaysa li ahadin an ya'buda illa Allah wahda, haijuzu kwa yoyote kumwabudu isipokuwa Allah peke yake. Fala yusalli illa lillah, asisali isipokuwa kwa ajili ya Allah. Wala yasumu illa lillah, wala asifunge isipokuwa kwa ajili ya Allah. Hapa nikasema asifunge kwa ajili ya Allah, asifunge kwa ajili ya Allah. Unaona nimesema hivyo, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Sasa kitu kama hiki ni kidogo, lakini ni tafsiri nzito, ni kosa kubwa. Nimesema mtu asifunge kwa ajili ya Allah, sijui mwanielewa. Mtu asifunge kwa ajili ya Allah, afunge kwa ajili ya nani sasa? Sasa nimekosea hapa, ilikuwa nisema asifunge isipokuwa kwa ajili ya Allah. Ushanifahamu eh? Kwa ninapokosea tafsiri kama hivi nirekebisheni. Unajua shaitani anamfuatilia kila mtu. Shaitani ndo anafanya sabqul lisani, ukaacha neno kumbe ni neno zito uliloliwacha. Umefahamu eh? Allah yazi khair hadha al-akh alladhi nabbahani bi hadha al-khata. Leo tupo katika mlango amara Allahu bilijtimai ala al-haqi. Tumeanza jana tukafikia katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama ikhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah. Baada ya kuelezea aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkikhtalifiana katika jambo lolote lirejesheni kwa Allah na mtume. Sasa aya nyingine kama hiyo inasema wamakhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah, lolote mnalokhtalifiana katika jambo lolote hukumu yake iko kwa Allah. Ay fama hakama fihi alkitabu was-sunna wa shahida lahu bis-sihha fahuwa alhaq, jambo ambalo Qur'ani na hadithi limelihukumu, wa shahida lahu bilhaqi, na Qur'ani na hadithi vikalishuhudilia hilo bisiha, kwamba ndiyo sahihi, fahuwa alhaqu, hilo ndiyo haki. Famadha ba'da alhaqi illa aldhalal, hakuna baada ya haki isipokuwa upotevu. Kwa jambo lolote ambalo Waislamu wamekhtalifiana wanatakiwa walirejeshe katika Qur'ani na hadithi. Qur'ani na hadithi likilishuhudia kwamba hilo ni sahihi, basi hilo ndiyo haki. Walidhalik qala ta'ala in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, katika ile aya fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wal rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, mkiwa mnamwamini Allah na siku ya mwisho. Farudduhu ila Allahi wal rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ay ruddu al fasla fil khusumat Waljahalat ila alkitabi wassunna, rudisheni upambanuzi wa ugomvi wenu na mambo msiyoyajua, rudisheni kwenye Qur'ani na hadithi. Waman la yarji'u ila alkitabi wassunnati fi dhalik falaysa yu'minu billah wa laysa yu'minu bil yawmil akhir, asilirejesha kwenye Qur'ani na hadithi jambo hilo, basi huyo hajamuamini Allah wala hajaamini siku ya mwisho, kwa sababu Allah ametia sharti hapa, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kwa hiyo asiyerejesha mambo ya ikhtilafu na mambo ya ugomvi kwenye Qur'ani na hadithi, falaisa yu'minu billah, huyo hajamwamini Allah, walaisa yu'minu bil yawmil akhir, na hajaamini siku ya mwisho. Waqad dhamma Allahu tabaraka wa taala at-tafarruqa, Allah tabaraka wa taala amelaumu na kukashifu jambo la mfarakano, wanaha ani turuqi wal asbabi allati tuaddi ilayhi, akataza Allah zile njia na sababu zinazopelekea tafarruq, sababu zinazopelekea mfarakano. Wabayana annahu min a'dhami asbabi alkhidlani fi dunya wal adhabi fi al-akhirah, Allah akabainisha kwamba hilo ni katika sababu kubwa za kukoseshwa nusra hapa duniani na pia ni katika sababu za adhabu huko akhira. Jambo la kuleta mfarakano au jambo la kuleta sababu zitakazosababisha Waislamu wafarikiane wasiwe kitu kimoja. Qala ta'ala, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat, msiwe kama wale waliofarikiana wakatofautiana baada ya kuajilia hoja za wazi. Wa ulaika lahum adhabun adhim, na hao wana adhabu kubwa. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku ambapo nyuso zitakuwa nyeupe, nyuso nyingine zitakuwa nyeusi. Yaqulu Sheikh Raslan, nahahumullahu ta'ala an suluki maslaki almutafarriqin alladhina ja'ahum ad-din almujibu liqiyamihim bihi wajtima'ihim. Allah tabaraka wa taala amewakataza Waislamu kufuata njia za wale wenye kufarikisha, ambao dini iliwajia, dini ambayo inawajibisha liqiyamihim bihi, kuitekeleza, wajtimaihim, na kuwa pamoja. Fatafarraqu, wakatofautiana, wakafarikiana, wakhtalafu, wakatofautiana, wasaru shia, wakawa makundi makundi. Walam yasdur dhalika an jahlin wa dhalal, wala hayatukutokea hayo kutokana na ujinga na upotevu. Wa innama sadara an ilmin wa qasdin shay sayyi, isipokuwa yametokea kutokana na ujuzi. Wanajua kwamba mambo hayo ya kufarikiana yamekatazwa, mambo ya makundi makundi yamekatazwa, lakini imetokea hiyo kwa ujuzi wao na makusudio mabaya. Wa baghyin min ba'dihim ala ba'din, na dhulma kwa baadhi yao kuwadhulumu wengine. Walihadha qal wa ulaika lahum adhabun adhim, na hao wana adhabu kubwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatutahadharisha tusiwe kama hao waliofarikiana, wakawa makundi makundi. Lakini aya hizi zinasomwa, ndo nasema kwamba aya hizi zinasomwa, lakini hawa mubtadia hawazijui maana yake au hawataki kujua, na wanaanzisha vikundi aina kwa aina. Sasa hivi vikundi vimejaa sasa hivi, hivi hivi vilivyokatazwa ndio wao wanavizusha vikundi hivi. Tumeamrishwa tuwe kitu kimoja, tufuate akida moja, tufuate manhaji moja, tufuate ibada hizi alizotufundisha Mtume sallam, lakini bado wao wanaleta makundi makundi na kuyaacha yote haya maneno ya Allah, makatazo ya Allah kuyawacha, wanafanya vile vile Allah alivyokataza na kuanzisha makundi makundi tofauti yaliyo dhidi ya kundi hili moja la aljamaa, ahlus sunnati wal jamaa. Thumma bayyana mata yakunu hadha aladhabu alazim, kisha Allah akabainisha lini itatokea adhabu hii kubwa. Wayamassuhum hadha aladhabu alalim, na itawapata lini adhabu hii kali.
Fabayana annahu yakunu yawma alqiyama, Allah akabainisha kwamba adhabu hiyo itakuwa siku ya Kiyama. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, yauma yatafawatu alkhalqu fi as-sa'adati wash-shaqawa, siku ambayo watu watatofautiana katika wema na uovu, wengine ni wema, wengine ni waovu. Yauma tabyaddu wujuhu ahli as-sa'ada alladhina amanu billah wasaddaqu rusulahu wamtathalu amrah wajtanabu nahyah, siku ambayo nyuso za watu wema ambao wamemwamini Allah zitakuwa nyeupe. Wale watu wema waliomwamini Allah wakasadikisha mitume wake, wakafuata amri zake, wakajiepusha na makatazo yake. Wayudkhiluhumullahu aljannat, Allah atawaingiza peponi watu hao. Wayufidhu alaihim anwaa alkaramat, na Allah atawamiminia sampuli tofauti tofauti za karama. Wa hum fiha khalidun, na wao watakuwa katika pepo hizo wenye kukaa milele. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhum. Wataswaddu wujuhu ahli shaqawa, na siku pia, siku ambayo nyuso nyingine, nyuso za watu waovu zitakuwa nyeusi. Alladhina kadhabu rusula, wale watu waliokadhibisha mitume wa Allah, wa asau amrahu, wakaasi amri zake, wafarraqu dinahum shi'a, wakafarikisha dini yao hali ya kuwa makundi makundi. Hii ndiyo sababu ya kuwa nyuso zao ni nyeusi, kwa sababu walimkadhibisha Allah, wakakadhibisha mitume wake, wakamuasi Allah, pia wakafarikisha dini yao makundi makundi. Kwa hiyo makamio haya ni ya kila anayeleta furqa baina ya watu, baina ya Waislamu, akaleta mfarakano, anaingia katika waid, makamio haya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhakara ta'ala annahum yuwabbahun, na Allah subhanahu wa ta'ala akataja kwamba watu hao wataaibishwa siku hiyo. Fayuqalu, wataambiwa akafartum ba'da imanikum, akafartum ba'da imanikum, nyinyi hivi mmekufuru baada ya Uislamu wenu na imani yenu, alafu mkakufuru. Fakaifa ikhtartumul kufra ala al-iman, vipi nyinyi mmekhitari ukafiri kuliko iman? Fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun, kwa hiyo onjeni adhabu kwa vile mlivyokuwa mkikufuru. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jamaa, katika tafsiri ya ile aya yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma turjumanu alquran yaqul tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jamaa, siku ambapo zitakuwa nyeupe nyuso za ahlu sunnati wal jamaa, wataswaddu wujuhu ahli albid'ati wal furqa. Wataswaddu wujuh, akafasiri wataswaddu wujuhu ahli albid'a wal furqa, zitakuwa nyeusi nyuso za watu wa bid'a na watu wa mfarakano. Waqala ta'ala innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake wale waliofarikisha dini yao, innal ladhina farraqu dinahum, hakika wale waliofarikisha dini yao, wakanu shi'a, wakawa makundi makundi, lasta minhum fi shay, wewe hukuwa katika wao katika jambo lolote, usiwajali. Innama amruhum ila Allah, hakika jambo lao la kuadhibiwa liko kwa Allah. Thumma yunabbiuhum bima kanu yaf'alun, kisha Allah atawafahamisha yale waliokuwa wakiyafanya. Yaqul Sheikh, tawaada Allahu ta'ala alladhina farraqu dinahum, Allah amewapa makamio kwa aya hii. Allah anawakamia wale waliofarikisha dini yao, aishatatuhu watafarraqu fihi, waliitawanya dini yao wakafarikiana katika dini hiyo. Wa kullun akhadha li nafsihi nasiban min al-asma allati la tufidu linsana fi dinihi shay'a, na kila mmoja katika makundi hayo amechukulia nafsi yake fungu katika majina ambayo hayampi faida mtu katika dini yake lolote, kalyahudia wanasrania walmajusia. Makundi hayo yamefarikiana. Ndiyo sisi makatazo haya Tunatahadharishwa tusiwafuate hao jinsi walivyofarikiana wakaanzisha makundi makundi. Sasa hivi Waislamu baada ya makamio hayo na baada ya makatazo hayo, makundi chungu mzima yameanzishwa. Ikhwanul Muslimun, Jamaatu Tabligh, Jamaatu Jihad, Hizbu Tahrir, sijui hizbu gani, vikundi mbalimbali vinajitokeza pamoja na makatazo haya na makamio hayo ya adhabu, lakini watu hawajali, wanaanzisha vikundi dhidi ya kikundi hiki aljamaa alichoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Au la yakmulu biha imanuhu, au haitakamilika kwa vikundi hivyo imani yake mtu, bi an ya'khudha min ash-shari'ati shay'an wa yaj'alahu dinan wa yad'a mithlahu, kwa kuchukua katika sheria jambo fulani akajalia kwamba jambo hilo ni dini, alafu akawacha mfano wake. Kuna wengine ni hivyo, wanachukua baadhi ya vitu katika dini, vingine wanaviacha. Au ma huwa aula minhu, au ambacho ni aula kuliko hicho anakiwacha na kuchukua vingine. Kama hiya halu ahli alfurqa min ahli albid'a waldhalal almufarriqina lilumma, kama ilivyo hali ya mfarakano katika ahlul bid'a, watu wa bid'a, watu wa uzushi na upotevu wenye kufarikisha umma huu. Hawa watu wa bid'a ndio walioleta furqa hii na vikundi hivi tofauti tofauti, kwa sababu ya kuacha kwao aljamaa, kundi hili moja lililoamrishwa na Allah na mtume wake. Kuanzia hiyo zamani, Mu'tazila, Aljahmiya, Alqadariya, hawa wote ni vikundi vilivyokuja vya bid'a. Wakati wa salafu saleh hakukuwa na vikundi hivi, havikuwa vikundi hivi. Masahaba wameishi na Mtume sallam mpaka wakafariki, ni aljamaa, kundi moja tu. Hakukuwa na Hizbu Tahrir wala Jamaatu Tabligh wala al-Ikhwanu al-Muslimun, wala kukuwa na kikundi chochote, sababu masahaba walikuwa wakifuata Qur'ani na Sunna za Mtume sallam moja kwa moja, bila kutia ufahamu, bila kutia fahamu zao wakatia rai zao katika hebu tuanzisheni kikundi sasa hivi, tuanzisheni Ikhwanul Muslimun sasa hivi, tuanzisheni kikundi. Watu wanatia akili zao katika masala ya dini. Hapana, hakuna kutia akili kwamba uanzishe kikundi wakati Allah ameshakataza mambo haya ya vikundi vikundi. Na mpaka sasa kuna watu hawajui kwamba jambo hili limekatazwa. Mpaka sasa kuna watu Waislamu wengine ni mashehe wa makofia makubwa wanasimama na kutoa khutab, hawajui kwamba Allah amekataza uhizbia. Mpaka sasa kuna watu hawa wao ni mahizbi na hawajui kwamba jambo hili la uhizbia limekatazwa. Sasa jambo la ajabu hilo. Wewe shekhe mzima na majikofia makubwa, kila wiki wabadilisha kofia jikubwa tena hilo hilo, halafu hujui kwamba uhizbia umekatazwa katika Qur'ani. Aya hizi zote ziko wapi? Au labda usomi Qur'ani wewe. Labda mtu kama asomi Qur'ani au hajui maana yake aseme kwamba uhizbia haujakatazwa. Sasa mtu anasimama na kutoa kalima kwamba kwani uhizbia umekatazwa wapi? Umekatazwa wapi na hizi Qur'ani hii? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Sasa mpaka sasa wapo hao, mambo ya makundi makundi yamekatazwa, lakini wao bado tu wana makundi makundi. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay innama amruhu ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Qala الشيخ رسلان: ودلت الآية الكريمة أن الدين يأمر بالاجتماع والائتلاف. Aya hiyo tukufu iliyopita inafahamisha kwamba dini inaamrisha umoja, dini inaamrisha umoja na muwafaka baina ya Waislamu, wayanha ani tafarruqi wal ikhtilafi fi ahli ad-din wa fi sairi masailihi al-usuliyya wal furu'iyya. Dini inakataza mfarakano na tofauti kwa Waislamu, wa fi sairi masailihi al-usuliyya wal furu'iyya, na masaili yote ya usul na ya furu, masaili ya aqida, masaili ya furu ya fiqh, haya yote Waislamu wanatakiwa wawe pamoja. Wakitofautiana basi walirudishe tofauti zao kwenye Qur'ani na Sunna, hapo watapata suluhisho. Lakini watu pia hawataki kurudi kwenye Qur'ani na Sunna, wanatia akili zao katika mambo haya.
Wa amarahu an yatabarraa biman farraqu dinahum, Allah amemwamrisha mtume wake aepukane na wale waliofarikisha dini yao. Allah anamwamrisha mtume wake aepukane nao hao waliofarikisha dini yao. Faqala lasta minhum fi shay, ay lasta minhum walaysu minka, wewe si katika wao na wao si katika wewe. Liannahum khalafuka wa anaduka, sababu wao wamekukhalifu wewe wakakufanyia inadi. Innama amruhum ila Allah, jambo lao liko kwa Allah. Yuradduna ilayhi fayujazihim bi'amalihim, watarejeshwa kwa Allah na watalipwa. Allah atawalipa kwa hizo amali zao walizofanya duniani za kufarikisha Waislamu. Thumma yunabbiuhum bima kanu yafalun, kisha atawafahamisha yale waliokuwa wakiyafanya. Waqala sallallahu alayhi wasallam, ala inna man kana qablakum min ahli alkitab iftaraqu ila 72 milla, fahamuni hakika waliokuwa kabla yenu katika ahlul kitab, Mayahudi na Manasara, iftaraqu ala 72 milla, walifarikiana milla 72. Wa inna hadhihi al-umma sataftariqu ala 73 milla, na ummati huu utafarikiana vikundi 73, 72 fi nnar, vikundi 72 vitakwenda motoni, wa wahidatun fil janna, na kimoja tu kitakuwa peponi, wa hiya aljamaa, na hicho ni jamaa. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kukataza mambo ya vikundi vikundi, na Mtume SAW sallam pia naye akakataza vikundi vikundi kwa hadithi hii. Ala, fahamuni, inna man kana qablakum min ahli alkitab, wale waliokuwa kabla yenu katika ahlul kitab, iftaraqu ala 72 milla, walifarikiana vikundi 72. Wa inna hadhihi al-umma sataftariqu ala 73 milla, na ummati huu utafarikiana vikundi 73. 72 fi nnar, vikundi 72 vitakuwa motoni. Wa wahidatun fil janna, na kikundi kimoja tu kitakuwa peponi. Wa hiya aljamaa, kikundi hicho ni aljamaa. Alhadith akhrajahu Abu Daud wa hasanahu al-Albani fi sahihi sunan Abi Daud wa fi sahiha, wa akhrajahu Ahmad wa Darimi wal Hakim. Hadha. Kwa hiyo hadithi moja kwa moja inakataza vikundi vikundi, na kwamba vyote vitakwenda motoni, vikundi 72 motoni, kikundi kimoja tu kitakuwa peponi. Aljamaa, jamaa moja lililohimizwa na Allah pia linahimizwa na mtume wake. Jamaa hili lifuate aqida na manhaj na ibada alizozifundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم افترقت اليهود على إحدى أو 72 فرقة. Mayahudi walifarikiana vikundi 71 au 72. Wataftariqu ummati ala 73 firqa, na ummati wangu utafarikiana vikundi 73. Riwaya nyingine, wa an Auf ibn Malik radhiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم افترقت اليهود على 71 فرقة فواحدة في الجنة و70 في النار. Mayahudi walifarikiana vikundi 71, kimoja tu ndicho kitakwenda peponi, wa 70 fi nnar, na vikundi 70 vyote vinakwenda motoni vya Mayahudi. Waftaraqat an-nasara ala 72 firqa, Wanasara wa Kristo wamefarikiana vikundi 72, fa 71 fi nnar, vikundi 71 vinakwenda motoni, wa wahidatun fil janna, kimoja tu kitakwenda peponi. Walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na hapa kwa ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mikono yake, lataftariqanna ummati ala 73 firqa, utafarikiana ummati wangu vikundi 73, wahidatun fil janna, kikundi kimoja tu kitakwenda peponi, wa 72 finnar, na vikundi 72 vinakwenda motoni. Qila ya Rasul Allah, Akaulizwa, ya Rasulallah, man hum, ni kina nani hao kikundi kimoja tu kitachokwenda peponi? Qala aljamaa, Mtume akasema aljamaa ni hilo jamaa lililoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Abi Umama, riwaya nyingine ya hadithi hii, wa an Abi Umama radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam iftaraqat banu Israila ala 71 firqa, Banu Israil walifarikiana vikundi 71, au qala 72 firqa, au alisema hadha shakkun min arrawi, au alisema walifarikiana Banu Israil vikundi 72. Watazidu hadhihi al-ummatu wahida, ummati huu utazidisha kimoja, yani 73. Watafarikiana ummati huu vikundi 73, kulluha fi nar, vikundi vyote vinakwenda motoni, illa sawada al-a'zam, isipokuwa as-sawada al-a'zam bimaana al-jamaa. Hii ni katika moja ya majina ya ahlus-sunnati wal jamaa, as-sawadu al-a'zam, al-firqatu an-najiya, at-taifatu al-mansura, yote ni majina ya ahlus-sunnati wal jamaa. Na hii as-sawadu al-a'zam ni katika majina ya ahlus-sunna wal jamaa. Hawa pekee ndio watakao kwenda peponi, ndio hiyo wawahida fil janna. Faqala lahu rajulun, mtu mmoja katika masahaba akamwambia, ya Aba Umama, min ra'yika au sami'tahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, maneno haya ni katika rai yako, maoni yako, au umeyasikia kutokana na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala inni idhan lajariun, ikiwa haya ni maneno yangu basi mimi ni jari. Jari yani yule mtu mwenye nini Waswahili wanasema mkakamavu, basi mimi ni mkakamavu sana mimi kutia maneno yangu katika dini. Bal sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ghaira marra, bali nimeyasikia kutoka na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam isiyokuwa mara moja wala marratain wala mara mbili wala thalath wala mara tatu. Nimesikia mara kadhaa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi hii. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Israil, yashawajilia ummati wangu yale waliowajilia bani Israil. Hadhwa na'li bin na'li, yani kiasi cha kiatu kwa kiatu, hatua kwa hatua. Hatta in kana minhum man ata ummahu alaniya lakana fi ummati man yasna'u dhalik, hata akiwa katika hao bana Israil kuna aliyemuingilia mama yake kwa uwazi, pia hiyo ingepatikana kwa ummati wangu atakayefanya hivyo. Wa inna bani Israila tafarraqat ala 72 milla, Banu Israil walifarikiana vikundi 72. Wataftariqu ummati ala 73 milla, na ummati wangu utafarikiana vikundi 73. Kulluhum fi nnari illa millatan wahida, wote hao vikundi vyote vitakwenda motoni isipokuwa milla moja, kikundi kimoja. Qalu wa man hiya ya Rasulallah, wakauliza masahaba ni kikundi gani hicho ya Rasulallah? Qala ma ana alayhi wa ashabi, ni kile kikundi ambacho kitakuwa katika yale nilionayo mimi hii leo na masahaba wangu. Ma ana alayhi, nilivyokuwa navyo mimi na masahaba wangu, yani aqida hii yangu na masahaba wangu, manhaji hii yangu na masahaba wangu, ibada hii nilizo nazo mimi na masahaba wangu, hao ndiyo milla wahida ambayo kikundi kimoja ambacho kitaingia peponi. وفي هذه الأحاديث إخبار النبي صلى الله عليه وسلم عن افتراق الأمة على 73 فرقة. Hadithi hizi zote Mtume صلى الله عليه وسلم anaelezea mfarakano wa ummati huu kufarikiana vikundi 73, 72 fi nar, vikundi 72 vitakwenda motoni, wa wahidatun fil janna, na kimoja tu ndicho kitakachoingia peponi. Wallati fil janna, na hicho kitakachokuwa peponi, hiya allati qala anha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma ana alayhi wa ashabi, Kikundi hicho kitakachoingia peponi ndicho alichokisemea Mtume sallam, kile kitakachokuwa katika hali nilionao mimi na masahaba wangu, katika aqida na manhaj na ibada nilizonazo mimi na masahaba wangu, walionifuata mimi na masahaba wangu, hao ndio kikundi kitakachoingia peponi. Ja'alana Allahu wa iyyakum minha. Kwa hiyo hadithi hizi ziko wazi. Hadithi imekuja kwa riwaya tofauti tofauti wazi kwamba Mtume anatahadharisha vikundi vikundi katika Uislamu. Anaamrisha kikundi kimoja tu, aljamaa, kitakachofuata manhaj na aqida na ibada alizokuwa nazo yeye Mtume sallam. Hiki ndicho kitakachofaulu, hiki ndiyo alfirqatu naji ya kikundi kitakachookoka na moto, hiki ndiyo at-taifatul mansura, kikundi hiki ndiyo as-sawadul a'zam, kikundi hiki ndiyo ahlus sunnati wal jamaa, ndiyo as-salafiyun. Majina kadhaa ya kikundi hiki aljamaa kilichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hizi ziko wazi, lakini hawa ndugu zetu Waislamu wengine bado hawajazikubali, bado wanaanzisha vikundi vikundi vingi ambavyo viko dhidi ya Ahlusunnati wal Jamaa, bali ni vikundi adui, ni vikundi adui ya jamaa hii ya Ahlusunnati wal Jamaa, na kufanya uadui mkubwa kwa kikundi hiki kilichoamrishwa na Allah na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam.